Msikiti unaweza kubeba watu 500. Nashukuru Mwenyezi Mungu, pale Yanga kuna wachezaji wengi wanapenda dini. Wasanii labda wanamuziki, wacheza mpira, waigizaji. Wengi wetu tumezungukwa na starehe nyingi sana. Kwa hiyo maamuzi ya mtu yapo yeye mwenyewe anataka nini afanye.
Tumesikia taarifa na tumeona katika mitandao ya kijamii kuwa umejenga msikiti katika eneo la Chamazi. Taarifa hizi bila shaka zitakuwa ni za ukweli. Tuambie ilikuwaje mpaka ukaamua kujenga msikiti?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka unafikia wazo la kujenga msikiti sio jambo dogo. Ukizingatia sisi wa vijana katika umri wangu kufanya jambo kama hili nadhani sio jambo dogo. Kingine umeniuliza swali ilikuwaje? Nakumbuka 2021 mimi makazi yangu sana sana ni Chamazi. Sehemu inaitwa Mzambarauni. Uwanja ulipo Azam ni mbali sana na mimi nilipo. Yaani sio mbali sana lakini kuna ka distance. Nakumbuka 2021 tulikuwa tunacheza mashindano ya kimataifa. Unajua katika harakati za kujenga maisha, ardhi ndo kila kitu. Nilifanikiwa kupata vijisenti kidogo, nikaona ninunue ardhi, ninunue kiwanja. Lakini kabla ya kufanya maamuzi nifanye nini kwenye hicho kiwanja, mwanzo nilikuwa nataka nitengeneze apartment za watu kuishi. Nilikuwa kila nikipataga pesa, kwa mfano, unajua sisi wachezaji mpira, pesa za wachezaji mpira unaweza kupata nyingi kwa pamoja na zitakapoondoka zinapoondoka kwa pamoja. Ushaelewa? Kwa hiyo katika kununua kiwanja, nilipanga nijenge apartment. Lakini nilikuwa kila nikipataga pesa, kwa sababu kujenga msikiti ilikuwaga ni kama dream yangu. Nikipata pesa, nikifanya kitu fulani, nakuja nafsi inakuja kunisuta baadaye. Wewe ulisemaga utafanya kitu fulani, lakini mbona hujafanya? Kwa hiyo ikawa inaendaga hivyo. Sasa nilipokujaga kununua kiwanja, na ni sehemu ya barabara nadhani. Mawazo mwanzo yalikuwa hivyo. Lakini kuna siku tu kama Mungu tu nimekaa ikaga, nakumbuka nilikuwa nimetoka msikitini Ijumaa, nakumbuka hivyo. Nikasema, nikajiuliza tu maswali mwenyewe. Si unajua mtu unaweza kukaa unajiuliza tu maswali. Nijiuliza hivi ndoto yangu ilikuwa gani? 1 2 3. Kwa nini nisifanye hivi? Basi sikutaka ushauri, nilienda tu kwa mama moja kwa moja. Nikamwambia mama, ile eneo nilonunua, kwa nini nisifanye kitu fulani? Na ukizingatia sehemu ninayokaa kama kuna uhaba hicho kitu. Hapo mwanzo nilikuwa na madrasa nyumbani anapokaa mamangu. Yaani watoto wanasoma madrasa. Unajua hakuna kitu kizuri kama hicho. Nikasema kwa nini nisijenge kitu fulani alafu na katika huo msikiti nisiweke madrasa ndani yake? Basi mama alionipa go ahead, wala hata sikutaka kujiuliza. Sikutaka kutaka tena ushauri wa mtu mwingine. Unajua vijana, mimi ningeenda kwambia wanangu sehemu fulani kuna 1 2 3 4 5, mimi nataka kufanya kitu fulani. Watu wangekushauri kwa nini usifanye hivi, kwa nini usifanye hivi?
Ukiona kwa mchezaji mpira labda angaambia tengeneza academy ya mpira.
Mambo mengi. Vitu vingi, yani mtu angekushauri vitu vingi. Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu mama kabless, ngoja nifanye jambo fulani. Kweli nikaanza huo ujenzi, nakumbuka nimeanza 2021. Kwa hiyo nilikuwa najenga kidogo kidogo. Nikipata hii hiki 10 natoa, 10 na save. 10 natoa, 10 na save. Imeenda imeenda, na nakumbuka msikiti wenyewe umeanza kutumika mwaka jana mwezi wa Ramadhani nadhani. Sikutakaga ile kila mtu ajue. Unajua kila kitu kinaonekana. Na hii hata watu kusema hii kuja kuonekana ni ile tu kwa sababu nimeposti, nimepiga, nimechukua video kwenye msikiti na labda na skimu alafu nasoma Qur'an, kwa sababu mimi napenda kufanya hizo challenge za Qur'an. Kwa hiyo hata nilivyofanya vile, nikaona watu wengi sana wanashare kwenye, yaani kwenye nikiangalia kwenye page yangu pale naona share ziko nyingi. Watu wakawa wananiulizaga, bana umefanya kitu hichi, kitu hichi. Si unajua kila mtu anamwambia kitu cha wazi kinaonekana. Kwa hiyo unakuta mtu anapita anambia huyu kafanya 1 2 3 4 5 hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikaona ile video imeenda sana. Wakaja wakanitafutaga, kuna mwandishi fulani anaitwa Farahani. Akaja kunitafuta akaniambia, bana nimesikia 1 2 3 4 mdogo wangu, ni kweli? Kwa hiyo nikashindwa hata kumdanganya.
Na siku nikachukulia ni kawaida tu, mtu kashaniuliza kwa sababu hivi vitu vilikuwepo. Nikamwambia ni kweli, nikashindwa hata kumficha kwa sababu unajua si tusingejua kama kuna maswahaba walikuwa wanatoa mali zao zote kwa ajili ya dini, wengine wanatoa nusu ya mali kwa ajili ya dini. Nikabidi nimwambie. Nimemwambia vile ndo kama ulivyoona bana. 1 2 3 4 5.
Siku zote hizo tangu mwaka jana msikiti umesema kwamba ulianza. Ilikuwaje ukaweza kuficha lakini safari ikaja ikafichuka?
Kila kitu kilikuwa kinajulikana, lakini kujulikana kwa watu kule haikuwa official wa mimi kwamba vile muona kama mimi sijawahi kupost siku moja labda niko msikitini vile au nafanya kitu fulani. Sometime labda naweza nikawa maeneo yale labda nachukua nasoma Qur'ani, lakini ni nje la msikiti, labda mazingira, umeshaelewa, labda mazingira ambayo hayaoneshi hata msikiti. Lakini imekuja kuonekana hii hapa kwa sababu watu walipoanza kutumia msikiti na vile watu wanahudhuria wengi. Unajua mtu akishaona kitu atamwambia mwingine, mwingine atamwambia mwingine, yani lazima kitu kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo siku blame kwa nini imejulikana, kwa sababu huwezi kujua hata Mungu labda alipenda hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Ushanielewa?
Nimekufahamu. Tuambie namna msikiti jinsi ambavyo ukubwa wake, lakini pia namna ya uendeshaji wake, umeachia kwa mashehe labda kwa nani au bado wewe unaendelea kuendesha?
Kwa sasa hivi msikiti bado nauendesha mimi kwa sababu sijaumaliza asilimia yani 100. Kuna baadhi ya vitu ambavyo bado sijamalizia. Kama nilivyokuambia msikiti wenyewe unaojenga kwa yani nikipata 10 natoa 5 na baki na 5. Kwa hiyo so jambo ambalo nimelipeleka haraka. Na kuhusiana na ukubwa, nafikiri msikiti unaweza kubeba watu 500 ukichanganya wa kike na wa kiume.
Tunapitisha vikapu msikitini au
Hilo bado sija hapana kwa kweli. Kama nilivyokuambia sasa hivi uko katika himaya yangu na bado sijamalizia 100%. Kwa hiyo wakati ukifika nikiwakabidhi, labda unajua sasa hivi huwezi ukasema bana 1 2 3, unaona?
mpaka ukamilike kabisa?
Hata madrasa yenyewe niliweka watoto wanasoma bure. Yaani bana, unajua mzazi ukimwambia hata 1000 kwa mwezi, toa 1000 kwa mwezi kwa ajili ya kusoma watoto kusoma madrasa, bado atakwambia hana. Kwa hiyo vitabu, mwalimu bado wako chini ya uangalizi wangu. Kwa hiyo mimi napenda sana kwanza watoto wasome.
Tuje kwenye jina la msikiti Masjid Aisha, ni mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umelitoa kwa sababu hiyo ya heshima hiyo ama kuna sababu nyingine ambayo iko nyuma yake?
Hapana bana, kama unavyojua jina la Aisha ni jina la mamangu mzazi. Anaitwa Aisha. Na imekuja kwa sababu hakuna kitu, unajua pepo zipo chini ya nyayo za wazazi wetu wawili. Na yeye amekuwa kama best kwangu kwa sababu ananiombea mengi mazuri. Na hata nilivyomuomba ushauri yeye alivyopitisha, ikaona kwa nini simpe zawadi hii kubwa, kwa sababu mimi naona ndo zawadi kubwa kwangu kwake. Fadhila zake mimi siwezi kuzielezea. Kwa hiyo nikaona kwa nini lisikae pale jina Aisha, kwamba litakuwa hata siku atakuwa yupo au mimi nitakuwa sipo, bado msikiti utakuwa unatumika jina lake lile lile.
Mashallah, jambo zuri sana na hongera sana. Tunakuona Faridi unafanya TikTok challenges kwenye Instagram pia vile vile. Wewe nyingi ni kusoma tu Qur'an. Mara nyingi mimi nikikuangalia. Na sio kama wachezaji mpira wengine labda wanaweka wanapiga free kick, wanafanya machejo machejo ya michezo. Kwa nini uko tofauti na wachezaji wengine?
Unajua kuna vitu vinaishi na video kama video hizo labda vitu vinaishi kama ninavyokuambia. Alafu kingine mimi napenda kuwa tofauti na wengine. Kwamba bana nimeona wengine wanafanya challenge ya muziki, wengine wanafanya challenge labda ndo kama wanavyosema, lakini mimi nimeona kwamba nikifanya challenge fulani mimi naona ni bora kwangu. Kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi napenda kufanya vitu vya tofauti kwa sababu najua video zinaishi na vitakuja vizazi na vizazi. Na mimi napenda kufanya vitu tofauti na wenzangu. Wewe ukifanya hichi, mimi naona kwa nini mimi nisifanye hivi?
Ndio maana umeona vijana wengi wengine wanafanya muziki, mtu anafanya kile anachokipenda. Mimi ni hobi yangu tu kwamba bana, sio kwamba ni mwingi wa elimu vile, hapana. Mimi naweza share ukasoma hapo labda sura yoyote, wewe unasoma kama vile unavyoona mtu anamwiga msanii anapoimba nyimbo ile bana, akaimba nyimbo we akaikariri. Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah. Wewe unaweza ukasoma Qur'ani hapo nikakusikiliza, ukinipa siku moja narudia kama ulivyofanya. Na yaani mimi ndo naona ni bora kwangu kuliko ile kuimba.
Sawa. Ile video ambayo imeenda viral ambayo ulikuwa umechafuka hivi kama fundi naye pia anasaidia, ni kwa muda wote tangu 2011 na 10 na 21 ambao umeanza kujenga msikiti, au inatokea tu mara chache ama ni siku ile tu ilikuwa?
Amna, ni baadhi ya siku, alafu labda siku ambayo nipo labda mapumziko, nimeenda labda site kuangalia. Alafu mimi napenda sana, yani napenda sana kuona kitu mtu anachokifanya na mimi kujaribu. Yaani kama vile ile video ilikuwa kuna mafundi wana skimu. Alafu sio mafundi, ni wadogo zangu tu walikuwa wana skimu. Nikaona mimi niwasaidie. Nikawa napiga ile msasa, nilikuwa nataka nipake rangi. Kwa hiyo mimi nikawa napiga msasa. Wao wana skimu sehemu ambayo paliokauka, mimi napiga msasa. Kama nilivyokuambia, mimi na muumini wa kufanya challenge za Qur'ani hivyo watu wanasoma. Kwa hiyo bana mimi nikajirekodi tu, afu nikaposti Ijumaa Karimu. Ndio maana nikaona sasa mbona hii video imeenda sana. Imekuwa vipi? Ndio baadaye sasa anakuja kunitafuta Farahani. Ndio nikajua kwa sababu ya 1 2 3 4 5. So unajua mtu akipita pale ni barabarani, watu wanasema hata comment, kuna comment nilikuwa naonaga bana huyu kajenga msikiti labda Chamazi, lakini sijawahi kuprove mahali, nikatoka nikasema kweli nimejenga msikiti.
Sawa, unafanya sana hizo challenge za Qur'an. Pengine watu wanatamani kujua Faridi amesoma sana na level gani katika dini.
Mimi sijaenda sana. Nimeishia Juzwama na msafu kidogo. Lakini sio mwingi wa elimu vile. Kama nilivyokuambia hivyo kwamba bana mimi herufi najua. Yaani kusoma herufi hivi unaweza ukanifundisha bana Rahman nikaelewa, yaani unasoma mimi nikifuatilia na herufi naweza kabisa.
Sawa, niambie kuhusiana na maisha ya wachezaji mpira kama wewe, kufuata mienendo ya dini, kuswali, kufanya challenges kwenye mitandao na social media kama ambavyo unafanya, kuna ugumu, kuna wepesi, kwa sababu hatuoni wachezaji mpira wakiwa wanafanya vitu kama hivi, kwa sababu na wakifanya inakuwa ni kama story inakuwa ni kubwa sana.
Unajua kila mtu na lifestyle yake. Alafu kwenye maisha ya mpira ni kama shule. Wanakutana na watu tofauti tofauti na kila mtu ana tabia yake. Huenda mimi nina tabia zangu na wewe una tabia zako. Kwa hiyo kufanya challenge inategemea na mazingira ya mtu alivyokuwa na tabia ya mtu. Unajua kwenye wana muziki, yani wasanii labda wana muziki, wacheza mpira, waigizaji, ni kioo cha jamii. Na wengi wetu tumezungukwa na starehe nyingi sana. Kwa hiyo maamuzi ya mtu yapo yeye mwenyewe anataka nini afanye. Kwa sababu kuna wengine wanafanya challenge kama hivyo ninavyokuambia za muziki kwa sababu ni hobi yake. Bana mimi napenda sana muziki. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba mimi sisikilize labda muziki au sifanyaje. Inatokea, lakini sijaweka kipaumbele kwamba nichukue nijirekodi ni posti. Naweza labda nikakuta nimekaa labda nimeimba, lakini siwezi kukiposti kwa sababu vitu vinaishi. Kabla kipindi cha nyuma mimi challenge TikTok nilikuwa nafanyaga pia hizo za kuimba. Lakini nikaonaga mbona hazileti maana. Yaani naona kama hazileti maana. Kwa nini nisifanye kitu tofauti na kama nilivyokuambia? Kwa nini nisifanye kitu tofauti na wengine? Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu. Unajua mtu mpaka kuamua kufanya kitu fulani ni maamuzi ya mtu. Ndio maana umeona sasa hivi hata Ibra Bacca yule naye sasa hivi anafanya challenge za kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ni mtu tu anachopenda kwamba bana mbona mimi naona hivi ndo sahihi.
Mnapokuwa kambini na mnasafiri katika maeneo tofauti kwenda kucheza mechi huko, mnakumbushana mambo ya dini, mnazungumza nini kuhusiana na dini, especially nyinyi Waislamu?
Kila mtu ana tabia yake.
Unaweza ukamlingania mtu, bana ndugu yangu sasa hivi 1 2 3 4 5, lakini uwezo ukamlazimisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu, pale Yanga kuna wachezaji wengi wanapenda dini. Yaani wachezaji wengi kweli wanapenda dini. Hii inaleta moyo. Hata ukimwambia bana ndugu yangu sasa hivi bana 1 2 3 4 5. Ndugu yangu kuna 1 2 3 4 5. Bana uko hivi hivi na hivi. Mnazungumza masuala ya dini, lakini kama ninavyokuambia huwezi kumlazimisha mtu. Mimi pia kuna baadhi ya wenzangu wanaweza kuniambia, ndugu yangu kuna 1 2 3 4 5. Kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kumlazimisha mtu kumlingania kwamba bana moja hivi na hivi, atakuwa unanifuatilia sana. Kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo niwatake vijana wenzangu, kuna amali nyingi. Kuna kama hivyo, kuna watoto yatima, kuna mahospitali, kuna hivyo kama msikiti. Kwa mtu akijisikia chochote, akiwa na malengo naye, kufanikiwa lazima.
Sura gani unaipenda sana?
Mimi kwani umeniuliza hivyo?
Unafanya challenge za kusoma?
Mimi sura yoyote naipenda. Mimi sura yoyote nazipenda.
Shehe gani unamkubali zaidi?
Sudaisi.
Sudaisi.
Sudaisi mimi napendaga sana kusikizaga sana Qur'ani anaposoma. Sudaisi wako wengi.
Tanzania.
Hata Kishki, mimi unajua zamani nilivyokuwaga mdogo, mimi nadhani kwa watu ambao nimesoma nao shule. Mimi nilikuwaga siku kipindi cha dini Ijumaa, nilikuwaga na dada yangu mmoja alikuwaga enzi hizo anachukua cassette nini, tulikuwa tuna zile zinaitwaje hizi TV nini DVD zile, CD zile DVD.
DVD.
Kwa mimi nilikuwaga nachukuaga Ijumaa mpaka Alhamisi kutwalia yale mawaidha ya Kishki, labda anaweza kusema labda watu 10 waliolaaniwa. Kwa hiyo mimi nikawa nachukuaga zamani hizo, nachukua naandika, na kuwa naigia vile vile anaposoma. Yaani siachi hata anaposema maneno, kuanzia maneno, kuanzia kwa vile anaposema Qur'an, labda katika surati fulani Mwenyezi Mungu anasema amelaaniwa mtu fulani fulani fulani, mtu wa hivi na hivi na hivi na hivi. Basi kila ikawaga ni kazi yangu. Nadhani hata mimi nilianzaga kupenda dini kupitia hata Kishki. Nadhani hata watu ambao nimesoma nao wanajua kabisa mimi hata si kipindi cha Ijumaa nilikuwa mimi nikiambiwa nitoe mawaidha, watu wanajiuliza huyu kasoma wapi? Kasoma wapi Qur'ani mpaka anajua hiyo.
Kumbe ushakopi na kupesi kile kwenye CD.
Kumbe
Mimi nakushukuru sana, kila la heri, hongera sana.